Watu wengi wakimuona mtu amevaa suruali ya kitambaa na wakimuona amevaa shati ambalo linafanana kabisa na suruali hiyo, wajuzi wa mambo huwa wanamuona mtu huyo amevaa kaunda suti. Je, unafahamu jina la vazi hilo limetokana na nani? Hii leo Best TV tunakwenda kumwangaza mwanzilishi wa jina hilo anayefahamika kwa jina la KENNETH KAUNDA, baba wa taifa la Zambia. Hii leo tutakwenda kuchimba kwa kina historia ya KENNETH KAUNDA, kuzaliwa kwake, kupambania nchi ya Zambia kupata uhuru kutoka kwa Waingereza, kisha kuwa rais wa kwanza wa nchi ya Zambia, na mwisho kabisa tutaangaza maisha yake binafsi, mke pamoja na watoto wengi, watoto lukuki ama alizaa watoto kede kede. Alizaa watoto wangapi Mr. KENNETH KAUNDA? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Kenneth David Buchiza Kaunda, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa Lubwa nchini Zambia mnamo mwaka wa 1924. Katika maisha yake Kaunda alisoma elimu ya msingi mpaka ngazi za chuo kikuu, na chuo kikuu Kaunda alisomea ualimu, na mara baada ya kuhitimu chuo kikuu Kaunda alifanya kazi ya ualimu nchini Zambia, ambapo wakati akifanya kazi ya ualimu nchini Zambia alikuwa hajajikita kabisa katika siasa. Lakini ilipofika mnamo mwaka wa 1958, KENNETH KAUNDA rasmi aliamua kuingia katika siasa. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 34. Ikumbukwe tu kipindi hiko nchi ya Zambia ilikuwa ikitawaliwa na Waingereza, ambapo Waingereza walitawala Zambia, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Hivyo basi, KENNETH KAUNDA akiwa na umri wa miaka 34, akiwa na wenzake wakaanzisha chama cha kisiasa ambacho kilifahamika kwa jina la African National Congress, kifupi ni ANC. Katika chama hiki KENNETH KAUNDA yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa chama hiki, lakini kutokana na sheria kali ambazo zilikuwepo pale nchini Zambia, Waingereza walimpiga marufuku Kaunda akifute chama hiko. Ilikuwa ni mwaka wa 1958 tu. Kaunda hakuwa na ujanja, akaamua kufuta chama hiko na akaachana na chama hiko. Lakini Kaunda katika kichwa chake alikuwa akiwaza sana uhuru wa nchi ya Zambia. Aliona hakuna sababu ya yeye kuachana na mambo ya siasa. Hivyo ilipofika mnamo mwaka wa 1959, KENNETH KAUNDA akaamua kutengeneza chama kingine kiitwacho United National Independence Party, kifupi ni UNIP. Harakati hizi za kisiasa zilimtesa sana Kaunda. Mara baada ya kufungiwa chama cha kwanza, mwaka mmoja kupita, akafungua chama kingine. Hivyo serikali ya Waingereza iliona kabisa Kaunda ni kama anawachezea, hivyo walikuwa wakimkamata mara kwa mara na kumfunga gerezani katika mavuguvugu yake mbalimbali ya kudai uhuru wa nchi ya Zambia. Miongoni mwa mtu ambaye alifungwa zaidi na Waingereza ni KENNETH KAUNDA katika harakati ya kuigomboa nchi ya Zambia ipate uhuru wake. Kutokana na mapambano ya KENNETH KAUNDA kudai uhuru wa Zambia, mwisho wa siku Zambia ilipata uhuru kutoka kwa Waingereza. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1964. Hapo ni mara baada ya nchi ya Tanzania kupata uhuru kutoka kwa Mwingereza huyo huyo mwaka 61. Zambia wenyewe wakapata uhuru mwaka wa 1964, ambapo KENNETH KAUNDA aliweza kuingia na chama chake na kugombea kuwa kama rais wa nchi ya Zambia. Wananchi wengi wa Zambia, kutokana na kuona harakati zake mwalimu huyu, waliona kabisa KENNETH KAUNDA anafaa kuwa rais wa nchi ya Zambia. Hivyo alipita kwa kishindo kikubwa kweli kweli. Kaunda alikuwa ni rais mwenye msimamo mkali kweli kweli na alishirikiana na marais mbalimbali wa Afrika Mashariki. Hapa namzungumzia Mzee Jomo Kenyatta, lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ili kuweza kupinga masuala mazima ya ubaguzi wa rangi. Ikumbukwe tu ya kwamba kipindi hiko nchi hizi zilikuwa zikikumbwa na dhahma ya ubaguzi wa rangi. Kaunda aliweza kusimamia suala hilo vyema kweli kweli katika nchi ya Zambia, kuondoa mambo ya ubaguzi wa rangi. Lakini pia KENNETH KAUNDA alikuwa ni mtu ambaye anahusika vyema zaidi katika kupambana dhidi ya virusi vya ukimwi. Hivyo watu wengi nchini Zambia wakawa wakimpenda zaidi KENNETH KAUNDA Na katika mikutano yake mbalimbali huwa anaonekana Kaunda amevaa suruali ya suti na shati lenye rangi ya suruali ambayo amevaa. Hivyo wajuzi wa mambo walikuwa wakimuona mzee Kaunda mara kwa mara katika mikutano yake mbalimbali anaonekana akiwa hivyo, kama akavaa suruali ya kitambaa nyeusi na shati lake ni la kitambaa na ni jeusi limeshonwa vyema kweli kweli. Wajuzi wa mambo wakaona kabisa hii inafaa kuitwa suti, ndipo wajuzi wa mambo wakaita Kaunda suti, kwa maana mzee Kaunda alipenda sana kuvaa vazi la namna hiyo, ndio maana wakaita Kaunda suti, na ni miongoni mwa vazi maarufu zaidi katika nchi za Afrika Mashariki. Yani hile ukipita sehemu umevaa hivyo, wajuzi wa mambo wanasema yule mwamba amevaa Kaunda suti. Hivyo ndivyo ambavyo vazi hili lilivyoweza kupatiwa jina. Mara baada ya Kenneth Kaunda kufanya jitihada zote na kuikomboa nchi ya Zambia, Kaunda aliweza kuiongoza Zambia kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Lakini tukienda kuangaza maisha yake binafsi Kenneth Kaunda yatakushangaza kweli kweli, kwa sababu ni mtu ambaye amebarikiwa watoto wengi. Kabla hatujakwenda kuchimba kwa kina maisha yake binafsi, mtazamaji wa Best TV, ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Bila kupoteza muda, wacha tuangaze maisha yake binafsi mzee Kenneth Kaunda. Kenneth Kaunda katika maisha yake binafsi alioa wake watatu, kwa maana bi mkubwa, bi wa kati na bi wa mwisho. Mke wake wa kwanza anaitwa Betty Kaunda ambaye alimuoa mnamo mwaka wa 1946 na wakabarikiwa kupata watoto 10, yani walizaa watoto 10 kwa pamoja, na mwanamke huyu alifariki mnamo mwaka wa 2012. Mke wa pili anaitwa Mama Irene Kaunda. Huyu aliolewa mnamo mwaka wa 1966 na alibarikiwa kuzaa na Kaunda watoto 8. Mama Irene yeye alifariki mnamo mwaka wa 2009, kwa maana alifariki kabla ya bi mkubwa, bi mdogo ndio alitangulia kufariki. Kaunda akaona cha kufia nini, tayari bi mdogo ameshakwisha kufariki, wacha avute jiko lingine. Hivyo akaoa mke wa tatu ambaye anafahamika kwa jina la Jetruda. Jetruda aliolewa mnamo mwaka wa 2011. Hapo ni mara baada ya miaka miwili kupita mke wake wa pili kufariki, na yeye akazaa naye watoto kadhaa, huku ripoti mbalimbali katika internet zinaeleza kwamba Kenneth Kaunda amebarikiwa zaidi ya watoto 30. Baadhi ya watoto wake mzee Kaunda, mmoja anaitwa Tilyenji Kaunda ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Zambia kuanzia mnamo mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2011. Mtoto wake mwingine anaitwa Kaweche Kaunda ambaye ni mwanajeshi mstaafu na mwanasiasa, kwa sababu aliwahi kuwa mbunge wa Chinsali tangu mwaka wa 2001 hadi mwaka wa 2006. Hawa ni watoto wawili kati ya watoto zaidi ya 30 ambao Kaunda aliwazaa. Haya bwana, Kaunda alizaa watoto wengi kweli kweli. Mnamo Juni 17 mwaka wa 2021, taifa la Zambia lilipata pigo kubwa sana mara baada ya kupokea taarifa kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo ya Zambia, baba wa taifa la Zambia, Mzee Kenneth Kaunda amefariki dunia maeneo ya Lusaka pale pale nchini Zambia akiwa na umri wa miaka 97. Hakika wananchi wengi waliweza kububujikwa na machozi mara baada ya kupata taarifa hiyo. Mwamba, mtu ambaye amepigania uhuru wa Zambia, ameiaga dunia. Mtu ambaye aliongoza Zambia kwa miaka 27, yani kuanzia mnamo mwaka wa 1964 alipokuwa rais mpaka mwaka wa 1991 alipoachana na kazi ya uraisi. Mimi sina la ziada katika video hii, naweka nukta. Tukutane tena katika video nyingine. Jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bye bye.